Shukrani. Na bila shaka Tanzania inatazama. Mimi naitwa Marina Hassan na hii ni Jambo Tanzania, ambapo saa 24 kutoka hivi sasa wanafunzi wa darasa la saba wanatarajiwa kufanya mtihani wa kitaifa katika taifa ambalo linazua maswali mengi kuhusu mtihani huu na wanafunzi wajao kuelekea sekondari. Kwanza ni taarifa ya habari ambayo inasomwa na Mbozi Katala.
Habari za asubuhi mtazamaji wa TBC1, ifuatayo ni taarifa ya habari. Mimi ni Mbozi Katala. Waziri Mkuu Mizengo Pinda amehitimisha ziara yake ya siku 8 mkoani Mwanza kwa kutoa onyo kwa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya ambazo zitapewa hati zenye mashaka katika matumizi ya fedha. Akizungumza baada ya kupokea taarifa ya utendaji ya wilaya Nyamagana, Waziri Mkuu Pinda amesema kupata hati yenye mashaka ni dalili tosha kuwa wakurugenzi hao wameshindwa kuwajibika ipasavyo. Mwenzetu Esto Msanga alikuwa kwenye msafara wa Waziri Mkuu na hii hapa ni taarifa yake.
Mewa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za serikali katika wilaya hiyo ya Nyamagana, taarifa iliyosomwa na mkuu wake wa wilaya Baraka Konisaga, Waziri Mkuu Pinda akatoa nasaha zake kubwa ikiwa ni kunyooshea kidole matumizi mabaya ya fedha za serikali.
27 mwaka 2011. Hati yenye mashaka, hati yenye mashaka, hati yenye mashaka, hati yenye hamwezi kwenda hivyo. Lazima mtoke hapo. Sasa nilishamwambia mkuu wa mkoa, tumeshakubaliana hatua gani tuchukue kuhakikisha hawa wakurugenzi ambao unaona kabisa kwamba bwana, mwaka jana uliambiwa hii, unakuja mwaka unaofuata unarudia hilo hilo, unakuja mwaka unarudia hilo hilo. Epo sasa wewe bwana vipi tena? Hii na ninyi mna ndugu Kabwe hapa, mtu makini tu, mimi namfahamu makini, lakini katika hii bado kabisa. Mimi kama bosi wake nasema lazima pull up the socks.
Na kisha akageukia tatizo kubwa linalonyemelea jiji la Mwanza ambalo ni ardhi.
Jipanga vizuri, utashtukia watu tumekaa mpaka juu ya jiwe lile juu pale, mtu anajenga nyumba, na kila mtu akipata penyo anasogea, akipata mwanya anasogea. Kwa hiyo mwingine unamwona yule pale keshajipatia mahali pake. Sasa lazima mipango yetu ya miji itazame hilo tatizo haraka.
Suala la ajira kwa vijana nalo likapewa msisitizo wa aina yake.
Baada ya kurudi sisi huko vijijini, tuboreshe na kuimarisha sekta yetu ya namna ya kuendesha shughuli zetu za maendeleo, hasa kilimo, ufugaji na kadhalika. Maana hili wengine wataamua watarudi huko kwa sababu fursa.
Waziri Mkuu Pinda amehitimisha ziara yake katika mikoa mitatu ya kanda ya Ziwa iliyoanza mkoani Shinyanga na kisha katika mkoa mpya wa Geita na kumalizia hapa Mwanza ambapo ametembelea wilaya zote 7 za mkoa huo. Esto Msanga, TBC Mwanza.
Maandalizi ya mitihani ya kuhitimu elimu ya darasa la saba yamekamilika kote nchini, ambapo zaidi ya wanafunzi 490,000 wanataraji kufanya mtihani hapo kesho. Kwa mujibu wa katibu wa Baraza la Mtihani Tanzania Dr. Joyce Ndalichako, mitihani ya karatasi za kujibia maswali zimeshafikishwa mikoa yote nchini na kusisitiza kuwa mitihani itafanyika kama ilivyopangwa. Naibu Waziri wa Wizara ya Uchukuzi Mhandisi Charles Tizeba amesema ili kuondoa usumbufu wa wakazi wa wilaya Kasulu na Kibondo kuhusu suala la tiketi za gari moshi, uongozi wa kampuni ya reli Tanzania TRL hauna budi kufungua ofisi ama kuweka mawakala wa kukata tiketi za gari moshi katika wilaya hizo. Maagizo mengine aliyotoa Mhandisi Tizeba baada ya kutembelea mabehewa ya abiria ni uongozi wa TRL kuanza utaratibu wa kuwa na behewa la mizigo ya abiria pekee, utaratibu ambao ameutaja kuwa utaondoa wizi na msongamano wa mizigo kwenye mabehewa ya abiria. Taarifa zaidi na Doto Elias kutoka Kigoma.
Habari zenu? Asante bwana.
Naibu Waziri wa Wizara ya Uchukuzi Mhandisi Charles Tizeba akiwa ndani ya mabehewa ili kujionea hali halisi ilivyo. Abiria wakatoa malalamiko yao.
Kuwa na haki wakati usafiri ni siku mbili na shida za wananchi ni nyingi, hakuwezi kuwa haki.
Pamoja na shida ya mabehewa yaliyopo, tunaomba first na second ziwepo, kwa sababu kama tuna uwezo wa kupakia behewa za third, kwa nini tusiweke hata angalau kila behewa moja first, behewa moja second?
Nje nako abiria walikuwa na malalamiko yao.
Yaani mimi kwa kweli ni kinachonikera ni treni yetu, tunalala hapa stesheni na watoto wadogo, mbu zinatuuma, treni haieleweki inafika lini. Kwa kweli serikali tuangalie, wananchi tunateseka, hiki ni chombo chetu, kwa hiyo inabidi tuangaliwe, sio
No, eh? Toka jana tunasubiri treni haijafika mpaka sasa hivi. Kweli huu ni ungwana, eh? Wananchi tufanye nini sasa?
Treni eleweki, muda wenyewe eleweki, injini mbovu, marekebisho hakuna.
Kwa hiyo hali hii imekuwa ni mbaya, wasafiri wamelala hapa, wametoka vijijini.
Baada ya kutembelea maeneo mbalimbali ya kituo cha reli mjini Kigoma, akakutana na wafanyakazi wa shirika la reli, ambapo akawataka wafanyakazi kuwa walinzi wa shirika na mali yake na kuwafichua wale wote wanaofuja mali za shirika.
Maslahi duni, lakini mnavumilia wezi. Sasa hamsemi au kwa kuogopa kutimuliwa? Na viongozi wenu nao bado wameandikwa kwa penseli, mnaogopa nini?
Akizungumzia kuhusu uboreshaji wa huduma za shirika, amesema kuwa ili kuondoa usumbufu kwa abiria wanaotoka wilayani ambao wakati mwingine wamekuwa wakilala stesheni bila mafanikio ya kupata tiketi, ni muhimu TRL ifungue ofisi huko wilayani ama kuweka mawakala.
Wakatangaziwa msije Kigoma, mbaki huko huko. Karani atakuja, atakatisha tiketi, atatoka pale, kesho yake atakwenda Kibondo, atakatisha hizo tiketi kama wapo au niangalieni kwa mfano modality ya hiyo, ili hawa watu wasilazimike kuwa wanatoka huko kuja kata tiketi afu anakaa siku tatu anasubiria train.
Akizungumzia kero za muda mrefu zinazowakabili wafanyakazi wa TRL, amesema ni imani yake kwamba kuundwa kwa bodi ambayo ipo mbioni ni chanzo cha ufumbuzi wa changamoto hizo. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Ajali za barabarani zimepungua katika mkoa wa Tabora kutoka ajali 714 zilizotokea mwaka 2010 2011 na kusababisha vifo vya watu 132 hadi ajali 494 mwaka 2011 2012 zilizosababisha vifo vya watu 113. Taarifa ya kamati ya usalama barabarani mkoa wa Tabora inaonyesha kuwa ajali zilizosababisha vifo zimeongezeka kutoka 94 mwaka 2011 hadi ajali 102 mwaka huu, japo vifo vimepungua katika kipindi hicho. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora anaripoti.
Asante sana.
Ni uzinduzi wa wiki ya Nenda kwa Usalama mkoa wa Tabora, ambapo mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tabora, mrakibu msaidizi Hamisi Kisandu, amesema katika kipindi hicho ajali zilizosababisha majeruhi zimepungua kutoka 461 hadi kufikia 265, wakati majeruhi wamepungua kutoka watu 812 hadi 666.
Ajali za barabarani husababishwa na vyanzo vingi, hasa mwendokasi kwa madereva wa magari na pikipiki, uchakavu wa magari yenyewe, ubovu wa barabara, kukosekana kwa alama za barabarani, uzembe wa utumiaji wa barabara, ulevi, kutokujua sheria na kanuni za usalama barabarani na vyanzo vingine vingi.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Fatuma Mwassa amesema pamoja na kupungua kwa takwimu za ajali, vifo na majeruhi, lakini bado idadi hiyo ni kubwa kama madereva wangezingatia sheria za usalama barabarani.
Pamoja na kupungua kwa takwimu hizi, labda niseme kwamba ajali hizi zingeweza kuwa chache sana kuliko hata hizi kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, Tabora yenyewe haina magari mengi, japokuwa kwa bahati mbaya barabara zake ni nyembamba sana, lakini magari yake pia ni machache sana. Lakini cha pili, barabara zake nyingi ni za vumbi, kwa hiyo hazichochei madereva wengi kukimbia sana, kwa sababu lami ni faida, lakini at the same time lami na yenyewe huchangia ajali za barabarani kuwa nyingi, hasa kwenye zile barabara kubwa kwa maana ya highway. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwa na ajali nyingi kiasi hiki. Kwa hiyo niwahimize makamanda, kwanza mnalo jukumu kubwa la kusimamisha gari yoyote inayokwenda mwendo ambao si wa kawaida, na mpime kama hao madereva wamelewa au wako sawasawa.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Kwa mara ya kwanza nchi za Kenya na Tanzania zimeadhimisha siku ya Mara kama hatua ya kulinda na kutunza mto Mara unaotumiwa na wanyama aina ya nyumbu kuvuka kwenda kwenye hifadhi ya Masai Mara Kenya Na kurudi tena katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Mgeni rasmi katika sherehe za maadhimisho hayo yaliyofanyika katika eneo la Mulot nchini Kenya, Waziri wa Afrika Mashariki wa nchi hiyo Musa Sirma amesema ni muhimu kwa nchi za Tanzania na Kenya kuongeza nguvu zaidi katika kutunza mto Mara ili usiathiriwe na shughuli za kibinadamu. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Emmanuel Amasi kutoka Mulot nchini Kenya.
Mto Mara unaunganisha nchi mbili za Kenya na Tanzania, na maajabu ya mto huu ni uhamaji wa wanyama kutoka hifadhi ya Masai Mara Kenya na kuingia hifadhi ya taifa ya Serengeti, au kutoka hifadhi ya taifa ya Serengeti na kwenda hifadhi ya Masai Mara Kenya. Tukio hili na umuhimu wa mto Mara umezifanya nchi mbili za Tanzania na Kenya kuungana pamoja katika kuadhimisha siku ya Mara kama chachu ya kuongeza uhifadhi ili mto huu uweze kudumu milele. Salamu za serikali ya Tanzania zikatolewa na katibu tawala wa mkoa wa Mara Clemence Lujaji.
Hii siku ina umuhimu wa pekee kwa pande zote mbili. Mambo mengi wataalamu wameyasema ya kitaalamu na hatuwezi tukaenda kinyume chake. Kwa hivyo yale madhumuni ambayo yameainishwa katika kuadhimisha sikukuu hii ya Mara Day, sisi kwa upande wa Tanzania tunaungana nayo.
Kwa serikali ya Kenya, waziri wake wa Afrika Mashariki Musa Sirma akalia na uhifadhi wa mito inayoingiza maji yake katika mto Mara na uhifadhi wa msitu wa Mau.
Iko na water towers 5 ambaye tunahitaji, na nimesema katika hotuba yangu ya kwamba agency ya kulinda hizo water towers imekuwa gazetted na serikali. Yale ambayo yalikuwa yanatakiwa katika mambo ya Mau au kusudi la kuchunga Mau ilibadilika. Ilibadilika kwa sababu siasa iliingia, na siasa ilipoingia ikaanza maneno ya succession politics. Mpaka mahali tuko watu wameumia, kwa sababu mambo ya Mau haikuanza jana.
Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni Mara uhai wetu. Emmanuel Amasi, TBC, Mulot, Kenya.
Wahariri wa vyombo vya habari nchini wameandika historia mpya katika taaluma hiyo kwa kuanzisha chama cha kuweka na kukopa cha Wahariri Development SACCOS kwa lengo la kujikwamua na kujiendeleza kiuchumi. Mgeni rasmi katika uzinduzi wa SACCOS hiyo, Reginald Mengi, amewataka wahariri na waandishi wa habari kuhakikisha wanafanya kazi huku akizingatia ukweli kwamba wahariri hawawezi kutegemea mishahara yao kwa ajili ya kujiletea maendeleo ya uhakika. Mwandishi wetu Gania Jumbe ameandaa taarifa ifuatayo.
Usiku wa Septemba 17 mwaka 2012, siku ambayo imekuwa kiashiria cha wanahabari kuonesha kunuia kujikwamua kiuchumi, ambapo jukwaa la wahariri Tanzania TEF limefanikiwa kuunda chama cha kuweka na kukopa cha Wahariri Development SACCOS Limited. Mwenyekiti wa TEF Absalom Kibanda, pamoja na mambo mengine, akazungumzia umuhimu wa wanahabari kusahau umiliki na asili za vyombo wanavyowakilisha na kuzingatia taaluma yao ya habari.
Na siku zote tumesema taaluma yetu kwanza, mambo mengine yatafuata, kwa sababu mwisho wa siku na mwanzo wa siku sisi ni wahariri, mambo ya vyombo yatabaki baadaye, na hilo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, ingawa siwezi kusema ni kwa 100%.
Mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa makampuni ya IPP Reginald Mengi akatumia muda huo kuwaasa wahariri na waandishi wa habari waliohudhuria uzinduzi huo wa Wahariri Development SACCOS.
Kama umekumbwa matatizo ya kila aina na mshahara wa mhariri ndio hautoshi, nadhani tujidanganye kwamba eti mtafanya kazi yenu kikamilifu. Ni vile ni pale ambako mtakuwa na pato ambalo linatosha matumizi yenu ya kawaida.